1972 Neil Armstrong akawa Muislamu. Amekuwa Muislamu kwa hoja za wazi, namna alivyokwenda kuona maajabu ya Mungu yaliyopo kule. Lakini kubwa, wakati anashuka kwenye chombo cha pili, ametoka chombo cha kwanza anashuka chombo cha pili, yani anatoka chombo cha angani anakuja kwenye chombo cha surface ya mwezi. Neil Armstrong aliona kitu kinaitwa local belt. Aliona ufa kama bonde la ufa, mwezi ukionyesha ufa umepasuka kutoka mashariki kwenda magharibi, mwezi umepasuka kama mtu aliyeshika panado ambayo katikati ina mstari. Wengi mnajua panado ya raundi inakuwaga na mstari katikati. Sasa kama mtu aliyeshika panado au septrini yenye mstari katikati, ndiyo mwezi aliuona hivyo. Na hiyo sio hapa tu, hata hivi sasa kama mawingu yameondoka, mwezi umefika 13, 14, kile kipindi cha mwezi mkali, ukiutazama vizuri katikati ya mwezi utaona mstari wa giza unaugawa mwezi. Tukio hili limetokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukio hili Mungu ameliripoti ndani ya Qur'ani katika sura ya 54 aya nambari 1. Mwenyezi Mungu anaelezea kupasuka kwa mwezi. Sasa kwa nini Muhammadi aliyafanyiwa yote hayo? Kwa sababu watu wa zama zake ni watu wenye elimu, watu wa zama zake ni watu wenye kujua, watu wa zama zake wamepewa kipaji cha elimu. Lau Muhammad atakuwa na elimu kuliko wafuasi wake, amini wafuasi wake watakuwa na elimu kuliko Muhammad, Muhammad hafai kuwa nabii, Muhammad hafai kuiongoza jamii. Ndiyo maana Mungu akampa elimu kubwa zaidi kuliko wafuasi wake. Kwa leo hakuna mwanaanga duniani, hakuna mwanasayansi duniani ambaye Qur'ani haijamuelekeza. Na ndiyo maana kutokana na sababu hizo kwamba dunia imebeba elimu, Mtume Muhammad ndiyo amekuwa mwanadamu pekee aliye na kitabu kinachoeleza elimu zote za dunia. Waandishi wengine wote duniani wanaandika vitabu kulingana na taaluma zao. Mwana geography ataandika cha geography, mwana science ataandika cha science, mwana hisabati ataandika cha hisabati, mtu astronomy ataandika cha anga, mwanasheria ataandika cha sheria. Haiwezekani mwanasheria aandike kitabu cha science. Miongoni mwa watu wanaotajwa Tanzania kuwa manguli wa sheria, amini manguli wa mambo ya uchumi Tanzania, katika manguli wa uchumi wakubwa Tanzania ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na Bwana Philip Isdori Mpango. Yaani hao watu wawili ni manguli wa mambo ya uchumi Tanzania. Yule mzee muonege vile vile mpole kama mlokole, kichwa kile. Philip Isdori Mpango ana elimu kubwa kweli kweli katika mambo ya uchumi. Lakini pamoja na elimu yake hiyo, ukimpeleka katika mambo ya kuzungumzia habari ya biology, akamzungumze nzi, wallahi mtoto wa kidato fulani anaweza kumgaragaza. Hajui kabisa biology, sio elimu yake, yeye hakusomea biology. Lakini ukitaka kuandikie vitabu vya kuelezea uchumi, we mwenyewe utatulia, unajiona tajiri kabla kazi yenyewe hujaianza. Lakini ukimchukua aende akakwambie mtu akitaka kupasuliwa mtoto tumboni atafanyaje, mshikishe kisu achane tumbo la mama atoe mtoto, atamchana mgongo, mtoto atatoka na kidonda. Kwa sababu sio taaluma yake. Yeye hajasoma anatomy, hajui habari ya ngozi ya juu ina nini, hajui tumbo lina viza vingapi, hajui kisu kianzie wapi, sio taaluma yake. Lakini Muhammad amekuwa tofauti duniani. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana elimu ya elimu zote walizonazo viumbe leo. Ndiyo maana ndani ya Qur'ani utaikuta science, ndani ya Qur'ani utaikuta historia, ndani ya Qur'ani utaikuta mathematics, ndani ya Qur'ani utakuta kila unachokitaka kimo ndani ya Qur'ani. Ndugu zangu, jambo nalotaka niwaambie, kwa nini tumeanza na dua ya Fathul Jasadi? Kama kuna wakati duniani kuna washirikina wengi, basi muda wetu ndo unaongoza. Sema, wangapi hawajaenda kwa mganga tangu wazaliwe hapa? Robo hawafiki.
Mnasemaje? Uongo kweli? Uongo kweli? Nikiuliza wangapi hapa hajawahi kwenda kwa mganga tangu kazaliwa? Anazaliwa anakuwa, baba yake na mama yake hajampeleka kwa mganga akiwa mdogo, wala ye mwenyewe hajawahi kukutana na masaibu ya uganga akiwa mkubwa. Robo katika nyie hapa hakuna anayefika. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba nguvu za giza ni nyingi sana. Kutokana na wingi wa nguvu za giza, swala la tiba limekuwa kama biashara. Wanaojua wamo na wasiojua wamo. Kitendo hicho kinapelekea hata baadhi ya watu kupotea kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya kila hali. Kila mtu ana la kwake limempeleka kwa mganga. Mwingine kapelekwa kwa mganga kwa sababu karogwa, mwingine kenda kwa mganga kwa sababu kashikwa na jini, mwingine kenda kwa mganga kwa sababu kashukuliwa mume, mwingine kaenda kwa mganga kwa sababu kauliwa ndugu yake, mwingine kaenda kwa mganga kwa sababu kazi haziendi, mwingine kaenda kwa mganga kwa sababu biashara zimesimama, mwingine kaenda kwa mganga kwa sababu anataka utajiri, mwingine kila mmoja akaenda kwa mganga kwa njia yake. Lakini hao waliofanikiwa kwa waganga ni wachache, kwa sababu wanaojua tiba ni wachache, wasiojua tiba ni wengi. Na kutokana na sababu hiyo ndiyo maana inafikia mahali mtu akimpata mganga wake akafanya la kwake likawa, basi hata Mungu nafasi yake inakaa pembeni, yeye sasa na huyo A to Z. Ndiyo inafikia mahala unamsikia mtu anasema, baba usingekuwa wewe mimi nisingepona. Ina maana Mungu hayupo. Nimeeleweka vizuri? Ndiyo maana sisi tumeamua kuanza na dua ya Fathul Jasadi. Kama akili yako inaamini mganga anaweza, kama akili yako inaamini tiba inatibu, basi jua vyote hivyo vinafanyika kwa sababu Mungu amependa. Na kwa kuwa Mungu ana uwezo, tunavifanya hivyo ili kukuhakikishia Mungu anafanya. Narudia tena, dua zina majibu mazuri kuliko kitu chochote. Mkoa wa Singida, kama kuna mkoa una washirikina wengi ni mkoa wa Singida. Singida wachawi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uipite hivyo hivyo nje tu. Mi mwenzenu nawaona wengine wananiangalia. Inawezekana nyie hamuwaoni, mimi nawaona. Mimi nakuona. Geuza macho yako usiniangalie, mimi nakuona. Wallahi watu washirikina kupitiliza. Imefikia mahali katika mikoa inayotajwa kufanya ushirikina, Singida nafikia mahali mnafukua maiti mchukue viungo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni upumbavu uliopitiliza. Alokuambia mkono wa maiti unakupa utajiri nani? Aliyekwambia tupu ya maiti inakupa utajiri nani? Aliyekwambia nyama ya maiti ni dawa ya tiba ya jambo fulani nani? Njoo tukufundishe namna ya kuyafikia mafanikio. Njoo tukufundishe namna ya kuyafikia mafanikio. Kama Muislamu, dumu na adhkari, dumu na nyiradi, dumu na tasbihi, dumu na istighfari, lakini mswalie Mtume sana, utafanikiwa. Hakuna mtu anayemswalia Mtume anapata njaa. Ukiwa na uwezo wa kumsalia Mtume mara 100 kwa siku, hakuna siku utalala njaa mpaka unakwenda kaburini. Wewe unajidanganya kwenda kuchukua mkono wa kiungo cha mkono wa mtu aliyekufa, unajidanganya unatajirika. Uongo. Na kama unataka utajiri wa maruhani, unataka utajiri wa majini, majini wako makundi mawili. Kuna wanaomwasi Mungu na kuna wanaomtii Mungu. Wanaomwasi Mungu wanaweza kukupa utajiri, lakini watakutia mashakani. Na hawa ndio wanaotumiwa na Freemason. Wanawatumia hawa, na ndio mtu anapopata utajiri kule mikanda ya ziwa wanaita utajiri wa ndagu. Utajiri huu unakuwa na masharti. Unaweza ukamkuta tajiri lakini havai viatu. Yuko tajiri mmoja pale Shinyanga katika wilaya ya Kahama manispaa, ana pesa mpaka pakuweka hana, ana magorofa pale zaidi ya 8, lakini wallahi anatembelea yeboyebo au miguu mikavu isokuwa na viatu. Yuko tajiri moja Buchosa kule, yeye amelala kwenye ngozi mpaka anakufa. Mabasi yake ndiyo yalikuwa yanabeba barabara ya Mwanza da, kalala kwenye ngozi mpaka anakufa. Yuko tajiri moja kanda ya ziwa, lakini haruhusiwi kuoa. Yani jutu kubwa zima haliruhusiwi kuoa, na yeye hana mamlaka ya kulala kitandani. Muda ukifika anatandika viroba analala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama unataka utajiri wa maruhani, wako maruhani wa Mungu, wako viumbe wa Mungu. Utapata utajiri, hautakuwa na masharti. Muombe Mwenyezi Mungu akupe viumbe wema ambao watakutumikia kukuletea riziki kwa haraka, watakuletea riziki kwa makundi, watakuletea riziki waimimine kama maji. Lakini unaweza ukapewa masharti yanayokupeleka peponi. Toa sana sadaka, saidia sana maskini, wasaidie sana watu wasio na uwezo. Huo ndo utajiri mzuri, lakini usifungwe marufuku kuoa, marufuku kufanya hivi. Na nyinyi mashahidi, wako baadhi ya wasanii hawaoi, wana pesa nyingi lakini hawaoi. Ikifikia mahala anataka kuwadanganya watu, anamvisha mtu pete, hajaingia kwenye ndoa, ndoa imevunjika, tafuta demu mwingine. Wamepewa masharti kuishi bila ya kuoa. Ni matajiri, wana hela, lakini wana masharti wasioe. Sasa wewe fikiria, utazini mpaka unakufa, unakwenda wapi? Ukizini mpaka unakufa, unakwenda wapi? Viko vijitu vina pesa za majini, lakini zina masharti mabaya. Unatakiwa upate masharti mazuri. Wako maruhani wa Mwenyezi Mungu wanaweza kukusaidia kupata pesa. Kama ambavyo jini anaweza kuzuia pesa, wallahi anaweza kukupa pesa. Wako watu wanawake zao wana majini, wakaishi maisha mazuri, wakafungua mabiashara, wakaenda sawa. Mwisho wa siku mume akamgeuka mke baada ya kuwa na pesa nyingi, mke akapata kinyongo, majini wake wakamfunga mume. Anajikuta alikuwa na gari 10 mpaka anatembelea kanda mbili. Wapo hawapo? Wapo. Kama jini anaweza kufunga, wallahi anaweza kutoa. Lakini aina gani ya jini? Mwema mbaya? Unamtumia jini yupi? Wa kukataza kuoa, kila siku unatambulisha wachumba tu. Sijui mnanielewa? Kama unielewi shauri yako, mimi sijamtaja mtu. Nataka nikuambieni, mafuta ya silver oil kazi yake ya kwanza ni kufukuza majini wabaya watakaoharibu afya yako, watakaoharibu uchumi wako, watakaoharibu ndoa yako, watakaoharibu kazi yako, watakaoharibu kilimo chako, watakaoharibu ufugaji wako. Kazi ya silver oil kwanza kufukuza hivyo vitu vibaya. Ukiyapata mafuta haya na umeshiriki dua ya Fathul Jasadi, wallahi nakupa siku 7 kuanzia leo utaona mabadiliko ya maisha. Tuseme inshallah. Ukitaka 25,000 ni pesa ndogo sana. Nenda kwenye gari pale kachukue.